Na wata tadalage bura na wata adana wata na daragendi tana wata na da admato amma guru takare manda do bayo tado bayo na do do be ahe atado bayo na da ekilo woo taguru takare mama kwalo tado do do ti kwarisa adado do do karama e awiti ya.
Unatoka wapi sasa hivi? Njoo. Unatoka wapi sasa hivi?
Nyumbani.
Njoo, shika hapa. Shika hapa, huu ndo muda wa shule.
Lakini sasa Subiria MKANDA.
Shika hapa. MKANDA sasa hivi saa 3, unasubiri MKANDA mpaka saa 3.
Suruali ilikuwa inateremka.
Kwa hiyo
Nilisubiria mpaka baba amalize kumchapia mama.
toka hapa, nenda kawaite wazazi wako. Wanafunzi tulikuwa tumefika namba 20. Hii ni ngapi? Hii hapa.
Odi.
Karibu. Karibu mama.
Asante. Habari za kazi?
Mzuri.
Za hapa.
Ah, Musa ujambo? Hapa mzuri mama. Wewe ni kiti.
Ah, asante mwalimu. Asante.
Naweza kukusaidia?
Ndiyo. Mwalimu Musa amekuja nyumbani akaniambia kwamba mnanihitaji hapa.
Oho.
Eh.
Tumekuita, mtu amerudishwa nyumbani kwa sababu amerudishwa na mwalimu nyumbani kwa sababu kwanza amechelewa leo, na kila siku huwa anachelewa asubuhi, na tumeona kidogo hali yake kimaendeleo sio mazuri kimasomo, na alivyotueleza ni kwamba kuna mgogoro kati ya baba na mama.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Sasa mara nyingi migogoro kama hii inamrudisha mtoto nyuma kitaaluma, kwa sababu unakuta mtoto anapofika shuleni kwanza amechelewa kutokana na ile migogoro. Unapokuwa na migogoro asubuhi, hata maandalizi yake yanakuwa sio mazuri anapokuja shule. Na anapokuja shule kwanza hana furaha, ni mtoto mwenye huzuni.
Mm.
Sasa tumeona bora tukuite mzazi wake ili tupate picha halisi ili tuweze kumsaidia huyu mtoto. Mtoto alikuwa na maendeleo mazuri siku za nyuma, lakini sasa hivi maendeleo yake sio mazuri.
Mm. Kweli.
Tumeona bora tukuite wewe mama ili uweze kutueleza tatizo ni nini ili tuweze kumsaidia huyu mwanao.
Kweli mwalimu, unalolisema ni ukweli. Hata mimi nimeona maendeleo ya Musa sio mazuri. Eh, na ndio maana najaribu kuangalia maendeleo yake kwa karibu zaidi siku hizi.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa sababu hata leo amekuja amechelewa, ndio maana ameadhibiwa, amerudishwa nyumbani kwenda kumleta mzazi.
Ndio.
Amechelewa, amefika kipindi cha kwanza kimeisha.
Ndio.
Na kipindi cha kwanza kila siku ni hisabati, English au Kiswahili, yale masomo ya lazima.
Ndio.
Sasa kama atakosa hisabati kila siku asubuhi kwa sababu anachelewa, hawezi kufanya vizuri yale masomo yanatakiwa ajifunze kila siku, tena yanatakiwa ajifunze asubuhi.
Mm.
Somo la hisabati ukimfundisha mchana hawezi kuelewa vizuri, kwanza choka kutokana na hali ya hewa. Kwa hiyo ni kipindi cha kwanza kila siku. Na kama kila siku anachelewa kipindi cha kwanza, basi somo la hisabati itakuwa amelikosa, na ndio somo la msingi kabisa kwa mwanafunzi ili kuweza kujisaidia katika masomo mengine.
Ndio. Sawa mwalimu, nimekusikia.
Ndio.
Tutalifanyia kazi. Haya ni mambo madogo tu ambayo yamejitokeza nyumbani yanasababisha Musa awe anachelewa, lakini nitahakikisha Musa hachelewi tena.
Ndio. Nashukuru hata kama hujaona hilo tatizo kwamba mwanao maendeleo yake sio mazuri. Sasa kama umeshaona maendeleo ya mtoto sio mazuri, ni rahisi kusaidiana.
Ndio.
Ndio.
Haya mwalimu, nashukuru.
Haya, asante. Nategemea utalifanyia kazi hilo.
Sawa, asante mwalimu.
Asante.
Haya.
Mzee, karibu.
Asante.
Karibu mzazi. Ndio mzazi wa
Baba Musa.
Musa. Asante bwana, nashukuru kwanza umeitikia wito. Kwa sababu umeona hili jambo ni la muhimu. Tulikuwa tunazungumzia maendeleo ya mwanao. Mwanao kidogo maendeleo yake sio mazuri, na karibu kila asubuhi anaadhibiwa, na leo asubuhi amerudishwa. Katika kumuuliza anasema ni imesababishwa na migogoro ya kifamilia, kwamba kumekuwa na ugomvi wa asubuhi. Sasa hii kidogo imemwathiri sana yule mtoto kimasomo. Asubuhi anachelewa, shuleni hasomi vizuri, ni mtoto mwenye huzuni saa zote, kuta labda anawaza akirudi nyumbani mambo yanavyokuwa. Sasa labda tumekuita wewe na mama ameshatoka hapa sasa hivi ili tuweze kulirekebisha hili jambo.